Hapendi anachokifanya. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unakuta mtu anavuta sigara, sio kwamba anafurahia, mpaka anayeuza sigara mwenyewe afurahia alichokitengeneza.
Ndio. Ndio.
Ametengeneza na akaandika onyo, usivute, ni hatari kwa afya yako.
Ndio. Ndio.
Aliyetengeneza sigara huyu, yaani amekuhubiri mpaka mvuta sigara anayetengeneza sigara bado na hiyo injili umeikataa.
Ndio.
Akatuma na wahubiri waliovaa suti na yenyewe hii uikataa sasa.
Ndio.
Haleluya!
Ndio.
Kwa sababu sigara yenyewe ukishika tu pakti, yani mtengenezaji mwenyewe ameanza na injili pale, ameweka kwenye box, lakini anasema onyo, ndugu yangu, hii kitu niliyotengeneza usivute, hii ni hatari hii.
Ndio. Ndio.
Huyo ni aliyetengeneza, hatujui ameweka nini.
Ndio.
Maana yake anaona ameweka, akaweka vitu, ila akaona mbona nimetengeneza hatari, hawa watu watanifia bure hawa, wasije wakanifia wakanilalamikia.
Amen.
Kwanza niwaambie onyo, mvutaji wa sigara akasema onyo, usivute, hii ni hatari, ni hatari.
Ndio. Eti ingia kati.
Onyo.
Lakini kama umekataa hiyo injili ya mtengeneza sigara, wamekuja wahubiri waliobeba supika, ninakwambia onyo, usizini, ni hatari kwa afya yako.
Ela bashakatalabas.
Usilewe, ni hatari kwa afya yako.
Amen. Baba.
Amen.
Usichukue mke wa mtu, ni hatari kwa afya yako. Haleluya!
Amen.
Kimbilia Yesu uje uone raha ilipo.
Amina.
Kimbia kwa Yesu uje uone utamu wa Yesu ulipo bana.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huku kuna starehe wapendwa, tumepata hatumisi hata mademu.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Sije ukaona tunahubiri injili labda tunateseka, labda kuna vitu tunamisi, labda tukiona mademu tunaona tumebaa.
Hiyo ipo.
Yani hatuishi haya maisha kwa kujikaza.
Ndio.
Sisi ndo furaha yetu kuhubiri injili, hii ndo furaha yetu kuona mabinti tukawaombea.
Ah. Amen. Amen.